Kwa majina naitwa Juma Abdalla, ni mkazi wa mtaa huu ulipopatikana tukio. Lakini mimi jana nimekutana naye kwenye mida ya saa 4 usiku, natoka kucheki mechi ya Yanga na Singida Black Star. Huyo dogo alikuwa na hali kama vile amelewa. Akanisimamisha, akaniambia brother, samahani. Nikasimama, nikamuuliza vipi dogo? Akaniambia kaka, mimi nimeathirika kisaikolojia, naomba unishauri. Nikamuuliza nikushauri nini? Akaniambia mimi nilikuwa na mchumba wangu, kwa yule mchumba wangu amenikataa, nimepata taarifa kaolewa. Nikamwambia dogo, achana mambo ya wanawake, tafuta hela. Ukishatafuta hela, ukipata hela, wanawake watakufuata tena wazuri. Kwa hiyo cha msingi mdogo wangu, achana mambo ya wanawake, kama amekukataa, tafuta hela, wanawake wazuri watakufuata. Akaniambia blaza, nimekuelewa, naomba niondoke. Akawa ameondoka, akawa ameelekea maeneo ya Golden Valley. Mimi naye nikawa nimeenda nyumbani kwangu, lakini muda sio mrefu ndio nakuja napata taarifa hizi kwamba yule dogo kajinyonga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ulikuwa unamfahamu hapo kabla?
Huyu dogo nilikuwa namuonaona tu kwa sababu ni kijana wa mitaani, lakini asili yake asilimia kubwa alikuwa ni mpenzi wa kutumia pombe tu. Hii tukio limetugusa, lakini pia sisi kama vijana inatakiwa tujitathmini, tuiangalie kesho yetu, kwa sababu mwanamke kama mwanamke isiwe sababu ya kuweza kusababisha tukapoteza maisha. Wanawake ni wengi, lakini pia mimi ushauri kwa vijana pia, hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kutendwa. Nilitendwa nikiwa na umri kama huo wa huyo kijana. Nilitenda, ilifikia hatua mimi hata kuoga nilikuwa siogi. Nilikuwa natembea barabarani nazungumza peke yangu.
Naitwa Fatuma Saidi, ni jirani. Kwa kusema kweli, hili tukio limenisikitisha na kunistua sana la huyu kijana. Nilikuwa namfahamu vizuri sana, alikuwa ni kijana mzuri tu katika mtaa huu, japo alikuwa anakunywa pombe, lakini alikuwa hanywi pombe za ushari, alikuwa ni mstaarabu tu. Kwa kweli tukio hili mimi nilikuwa ndani nimelala, nikastushwa na kelele, nikasema kuna nini? Sasa kuna jirani akaja akaniambia kwamba hapo kwa Bibi Moni kijana wake amejinyonga. Ndio nilipotoka nikaja huku nikakuta watu wamekusanyika wamejaa. Nilipouliza ni kweli yule kijana amejinyonga. Lakini ili tukio limetustua, limetusikitisha katika mtaa wetu.
Mary Joseph. Huyu mama ni jirani yangu, amefika hapo kwangu asubuhi. Ndio akaja kuniambia kwamba mwanangu ndani mo kama vile amejinyonga, ila sina uhakika wameingia watoto. Tukawa tumekuja kushuhudia, tumefika kweli tukakuta amejinyonga. Tumeshuhudia tukawa tumetoka. Kwa kweli ni jambo ambalo tumelichukua kwa huzuni sana. Hatimaye sasa tukawa tumetoka, huyu mama kaanza kulia, ndio tukaanza kumnyamazisha, tukaja kukaa hapa tukaketi. Matayo ni kijana kweli, alikuwa anapenda kunywa pombe, ila hakuwa na ugomvi na mtu yoyote. Alikuwa tu akinywa pombe anapiga kelele kwao hapo hapo nyumbani, hakuwa na ugomvi wowote na watu kwamba labda anafuja na majirani. Hapana. Ni kijana tu alikuwa akinywa pombe anapiga kelele akiwa hapo hapo nyumbani kwao. Kwa majirani alikuwa hana fujo. Sasa tukawa tumemchukulia ni hali ya kawaida vijana wanaotumia nini? Pombe. Hakuwa sana kwamba hata ana usumbufu sana kwa majirani.
Maria Martini ana miaka 20.
Maria nani?
Watoto walipeleka chai
Lini?
saa 4. Sasa waga nachelewa kuamka, tukishaivisha chai wanapeleka watoto. Nilikatuma saa watoto mpelekee mjomba wako chai, wakakuta hali hiyo. Kaja karudi kakaniambia, bibi, mjomba aongei, alafu kuna linguo amejifunga shingoni. Tukajua sasa hiyo saa 4.
Ni nguo gani ambayo ameitumia kujinyonga?
Shuka ya Masai.
Na hiyo ilikuwa ni shuka yake ambayo alitumia.
Ni ya kwake.
Matayo pengine kwenye upande wa kazi alikuwa anafanya kazi gani Matayo?
Alikuwa hana kazi.
Na ulikuwa unamlea hapa nyumbani?
Alikuwa namlea hapa nyumbani.
Hajawahi kuleta pesa yoyote?
Kipindi alikuwa anakaa Dar es Salaam, aliendaga Dar es Salaam, alikuwa ananitumia hela. Baada ya kutoka huko Dar es Salaam, amekuja kukaa tu bila kazi. Matayo alikuwa ni mtoto wa 10.